Bwana, niko mgodini hapa MGELWA ITIKA Mining Company Limited. Bwana, kampuni kubwa sana ambayo uzalishaji wa dhahabu. Bwana, Sambe Online TV tuko hapa leo, tutapiga piga story na tutasikia mengi sana. Tutamsikia manager akizungumzia swala zima la uzalishaji wa madini, mawe yanapatikanaje, uchimbaji ukoje. Na hapa kuna usalama mkubwa sana. Bwana, unapofanya kazi hapa lazima kuwe usalama. Usalama ni muhimu sana katika maisha. Lakini vile vile tutaona vitu vingi sana hapo kwenye Sambe Online TV, tutakusogezea vitu vingi sana leo tumetembelea katika mgodi, au sio? Bwana, mambo vipi?
Shwari bro.
Mzima kabisa.
Ni mzima.
Bwana, Sambe Online leo imekusogelea katika mgodi wenu huu wa uzalishaji wa madini. Tunataka tujue prosesi zake za uzalishaji wake madini ukoje hasa?
Hapa bro, kama unavyoona hapo wanaanika mawe. Tunaanika hapo mawe yakikauka, tunapakia mtungini kama unavyoona hapo. Tunasaga, ndo tunapata unga hivyo. Tunaosha, tunakuja kukamatisha, ndo tunapata dhahabu.
Ni kwa nini mnaanika mawe?
Tunaanika kwa sababu yanakuwa mabichi.
Yanakuwa mabichi.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu nayo toa inakuwa ina maji au inakaaje?
Yanakuwa ina maji.
Bwana, nataka tujue Sambe Online TV hapa kusogelea. Kwa mfano tunaona uzalishaji wa milima kama unavyoona milima imekuwa mikubwa sana. Je, milima inachukua muda gani mpaka ikafika hivi?
Ndani hata miezi mitatu minne kutokana na uchimbaji wako sasa, spidi yako ya uchimbaji.
Kutokana
spidi yako ya uchimbaji.
Okay, sawa. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Mzima kabisa.
Mzima.
Bwana, nataka tupige pia story na wewe katika kipindi chetu cha Sambe Online TV. Kazi za hapa wewe unasimama katika sekta ipi hasa?
Mimi nasimama katika sekta ya usagaji.
Katika sekta ya usagaji. Mashine unazionaje hasa?
Mashine naziona ziko vizuri, namshukuru bosi wangu kwa kuniletea mashine bora. Toka tumeanza kusaga mzigo zijatusumbua kwa kitu chochote.
Nataka tupe sifa katika mgodi huu, sifa ipi ambayo unaiona ni kubwa katika migodi mingine yote hujawahi kuiona?
Sifa kwanza namshukuru kwanza bosi. Ndio maana mpaka sasa hivi naona nafanya kazi kwa jitihada kwa sababu ananiwezesha vizuri katika malipo, kazi tunafanya kwa bidii kwa sababu sehemu zingine watu wanakuwa wanakimbia hata wanashindwa kufanya kazi kwa sababu unashindwa kujituma kwa sababu tuna majukumu pia tunahitaji tutimize, unashindwa kutimiziwa majukumu yako, lakini bosi anatujali kwa hilo, anatumizia majukumu. Ona kama nimevaa nani hapa, bosi amenijali, umeona gloves nimevaa, nashika mawe kabisa, yani najiamini.
Unaona nahisi kabisa migodi mingine vitu kama hivi havipo.
Havipo kabisa. Ndio maana unajua ukikuta watu wanafanya kazi wamevaa vitu kama hivi unafurahi kwa sababu unakuwa unafanya kazi na amani kabisa. Sehemu zingine huwezi kukuta watu wamevaa hivi, wamevaa gumboot kama hivi, hawana.
Mimi nimeona mzee.
Hana shida.
Unaona wafurahi.
Sana.
Mzee, asante.
Shwari.
Poa kabisa.
Freshi.
Nakuona.
Oya oya.
Sio.